Jina langu naitwa Padre Daniel Dule, naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa tarehe leo tarehe 21 mwezi wa 5 2019, Kurugenzi ya Habari ya Mawasiliano Jamii wana mkutano wao wa mwaka wakihusisha wakurugenzi wa mawasiliano katika majimbo yote na viongozi wa redio zetu Katoliki Tanzania. Utaratibu huu ni wa kila mwaka kwa idara zetu, kurugenzi zetu za kanisa kukutana kuweza kuangalia changamoto zinazokabili kila idara. Na kwa idara ya mawasiliano basi ndio kipindi chake hiki. Wanapofanya mkutano huu wa mwaka wanaangalia mambo mengi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuadhimisha vizuri jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara mwaka jana Novemba kule Bagamoyo. Yajayo pia ni yako mengi. Tunazo jubilei miaka 50 ya TYCS Tanzania, tunao miaka 50 ya Baraza la Walei Tanzania na miaka 100 ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hizo ni jubilei ambazo tutaadhimisha mwaka huu. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa watu wa mawasiliano kuweza kuzitangaza, kuziratibisha na kutoa sauti zao, kalamu zao, ili wananchi wengi waamini na wasioamini waweze kupata hiyo habari. Tumshukuru Mungu kwa yote. Kwa bahati mbaya, tukio au kikao hiki kimetokea wakati kanisa la Tanzania likiwa na misiba ya mababa wetu maaskofu wawili ambao wametutoka hivi karibuni, Baba Gabriel Mmole wa jimbo la Mtwara mstaafu huyu, na Baba Emmanuel Mapunda wa jimbo la Mbinga pia naye ni mstaafu. Baba Gabriel Mmole atapumzishwa leo huko Mtwara na Baba Mapunda yeye atapumzishwa tarehe 24 siku ya Ijumaa kule Mbinga. Tuendelee kuombea wazee wetu hawa kwa kazi kubwa walioifanya mpaka kufikia hatua ya kustafu. Basi wamelitumikia kanisa kwa umri mkubwa na wamefanya mambo mengi. Kwa hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kesho tarehe 22 mwezi wa 5 2019 tutakuwa na misa ya kumwaga baba yetu Emmanuel Mapunda. Misa itaanza saa 2:30 na baada ya misa basi kutakuwa na msafara wa kuelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafirisha mwili kuelekea Songea na hatimaye jimboni Mbinga. Mungu awarehemu. Asanteni sana.